14 na niombe nisome kwako mstari wa 17. Naomba tukumbushane mchana wa leo kwa habari ya ufalme wa Mungu. Amen. Rumi 14:17. Imeandikwa hivi: maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Paulo anawaambia Warumi maneno haya kwamba ndugu zangu, tunapogusa habari ya ufalme wa Mungu tunazungumzia haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ufalme, tunapoongelea habari ya ufalme, ni neno pana kidogo, lina vitu vingi ndani yake. Ufalme kwa maana ya utawala wa nchi. Kwa hapa duniani unapogusa utawala wa nchi, maana yake utazungumzia mfumo wa sheria, utunzi wake na usimamizi wa serikali, kazi ambayo inafanywa na muhimili mmojawapo kati ya ile mihimili mitatu: kutunga sheria, kuisimamia serikali. Tunapokuja kwenye maeneo ya rohoni ambako Paulo anasema ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu, tunakutana na maneno hayo hayo ya Paulo kwenye Rumi 8 mstari wa kwanza na wa pili, ambapo anazungumzia sheria ya Roho wa uzima. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Kwenye ulimwengu wa mwili kuna sheria ambazo zinatusimamia. Kwenye ulimwengu wa roho tunayo sheria ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Biblia inasema sheria hiyo imeniacha mbali na sheria ya dhambi na mauti. Haleluya. Na tena Paulo akiwaandikia Wagalatia akasema, ndugu zangu, tunda la Roho ni furaha, kuna amani, upole, uvumilivu, fadhili, upendo, nini kingine? Utu wema na kingine kiasi. Alafu akamalizia kwa kusema juu ya mambo kama hayo hakuna nini? Hakuna sheria. Maana yake ukitawaliwa na tunda la Roho haufungwi na sheria yoyote, kwa sababu hautavunja sheria yoyote. Hautawekwa hatiani na sheria yoyote, kwa sababu kwa tunda la Roho hautaweza kuvunja sheria yoyote. Mtu mmoja aseme amina. Tunapozungumzia ufalme, tunazungumzia sio tu swala la sheria, lakini pia tunazungumzia mfumo wa afya. Katika ufalme wa Mungu, Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumeponywa. Watu wameshuhudia hapa mambo Mungu amewafanyia, na jana hapa, ni kweli jana Mungu alikuwako hapa pamoja nasi. Amen. Amen. Unabali pia hata mfumo wa kuabudu ni sehemu ya ufalme. Na ndio maana hata Tanzania tuna sheria kwenye katiba ya nchi inasema unaruhusiwa kuabudu chochote pasipo kuvunja sheria ya nini?
Ya nchi. Unasajiliwa serikalini, pewa namba ya usajili. Umeamua kutengeneza dini ya kuruka kichurachura. Kila Jumapili mnaingia mnaruka kichurachura kuzunguka madhabahu, maadamu hamvunji sheria ya nchi. Hello? Ukimwona mbuzi wako mmoja ni mnene sana, ukamvalisha bangili, ukamwita babu, serikali haina ugomvi na wewe. Siku ukimchoka huyo babu unamchinja, unamla, anakuwa mbuzi. Yesu alipoulizwa habari ya mfumo wa kuabudu akamwambia mama Msamaria, kwenye ulimwengu wa roho, sio Yerusalemu wala milimani, tutamwabudu Bwana katika roho na kweli. Akasema Mungu anawatafuta watu kama hao ili wafanye nini? Wamuabudu. Hebu sema na mimi ni mmoja wao. Kama kweli wewe ni mmoja wao, hebu sema amina iliyoshiba. Na Mungu anaheshimu sana ibada. Narudia tena. Mungu anaheshimu sana nini? Ibada. Nidhamu kwa ibada Mungu anaitaka sana. Na ndio maana alisema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Wengine kina nani? Wenye dini zao huko. Kuna wengine mara 5 kwa siku, wengine mara ngapi kwa wiki, wengine sio mara ngapi kwa ngapi. Mungu akasema na mimi pia nataka watu wenye nidhamu, siku ya ibada uniabudu. Na tena uniabudu kwa kumaanisha kutoka katika roho yako. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Na chochote kinachosimama kati yako na ibada kwa Mungu, Mungu anakiita sanamu na lazima akiadhibu hicho kitu. Jihadhari, usiweke kazi yako mbele ya ibada. Usiweke watoto mbele ya ibada. Mama mmoja aliponza watoto wake, alikaa muda mrefu hajapata watoto. Mungu akampa ka kwanza, haleluya, ka pili, haleluya, sijui na kangapi, haleluya. Akaanza kupunguza spidi ya utumishi. Sio kama zamani. Badala ya ongeze kwa sababu Mungu anamtendea, yeye akapunguza. Na kila akiulizwa, mama mbona jamani watoto? Mama jamani watoto. Mungu akaona kabla hajapata watoto alikuwa na juhudi ya kunitumikia. Sasa watoto wameniharibia ibada na mtu wangu. Alichokifanya Mungu akaviua vyote. Mama liliaje mdomo juu? Umenitendeaje? Mungu akamwambia kwa upole kweli, kabla sijakupa ulinitumikia, nilipokupa wamekuwa kizuizi. Nimewachukua wako kwangu, utawakuta. Sasa wewe chapa kazi. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Anataka abudiwe yeye na yeye tu peke yake. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba mahali hapa. Nasema sema amina iliyoshiba mahali hapa. Ufalme, unapozungumzia ufalme manake unazungumzia utamaduni. Kila ufalme, kila nchi na utamaduni wake. Sio kama mnasikia kwamba tuna utamaduni wetu kama Watanzania ambao tunauenzi na kuheshimu. Kila kabila lina utamaduni wake. Na Biblia inasema pia hata sisi tunaomwabudu Bwana, utamaduni wetu ni mambo yote yafanyike kwa utaratibu. Paulo anawaambia Wakorinto namna hiyo. Katika nyumba ya Bwana karama zifanye kazi namna hii, ibada ziende namna hii, wazee wa kanisa wawekwe namna hii, wachungaji wawekwe namna hii, mashemasi wawekwe namna hii, ndoa za Kikristo ziko kwa sura gani? Utaratibu upo. Usikae tu kama mtu fulani ambaye hata jamii inayokuzunguka haijui kama wewe ni Mkristo, haijui kama wewe umeokoka. Unachokidisplay, unachokionyesha ni picha tofauti kabisa na utaratibu wa maisha ya Mkristo. Na ndio maana wengine waga wanauliza hivi, na fulani ameokoka? Kwani nini? Kumbe na mimi mbingu yangu. Kwa sababu anaona utamaduni wako sio, hakuna tofauti kati ya yeye na wewe. Wangapi unajua Yesu anarudi? Lazima tuheshimu utaratibu wa kuishi kibibilia. Ni utamaduni wetu ambao tunauanza hapa duniani. Na ndio maana Yesu alisema ombeni hivi, e Mungu mapenzi yako yatimizwe wapi? Hapa duniani Kama wapi? Huko mbinguni. Maana yake hata watu wa duniani waanze kuona utamaduni wa mbingu kupitia kanisa lake. Unaweza kusema amina kubwa zaidi ya hiyo. Ufalme wa mbinguni ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Sasa hivi vyote huwa vinafanyika, vinatokea, vinafanyika ukiwa na furaha, ukiwa mwenye haki, ukiwa na amani katika Roho Mtakatifu. Haya yote yanaanza kujitokeza moja baada ya jingine. Na ndio maana watu wanajiuliza, mbona makanisa ya kirokole furaha kama zote? Maana yake ni ishara kwamba ufalme wa Mungu uko hapo. Maana ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, stress, depression sio mahali pake. Wale wote ambao wamekuja na msongo wa mawazo, majeraha ya nafsi, una madonda ya ndani, hauna furaha ya kweli, napomaliza hili neno tutaenda kumwabudu Bwana. Ujimimine, umwambie Roho Mtakatifu nitembelee. Utaondoka hapa madonda hayo yamegangwa. Si unaona amina yako ilivyokaa? Utaondoka hapa mizigo hiyo imeondolewa. Utaondoka hapa vifungo hivyo vya nafsi vimevunjwa kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja apige kelele kwa Yesu aliye hai.